Turejelee ile taarifa yetu ya awali katika ziwa Nakuru ambapo shughuli za kuopoa miili ya watu waliofariki katika ziwa hilo kufuatia ajali ya ndege ya helikopta mwishoni mwa juma zingali zinaendelea. Hapo jana miili ya watu watatu ilipatikana majini huku miili ya watu wawili ikiwa ingali inatafutwa. Mwanahabari Victor Ogale amekita kambi katika ziwa hilo. Ogale, hujambo? Kuna matumaini ya miili kupatikana kufikia sasa?
Wapiga mbizi wamerejea fuoni mara mbili wakirudi majini, na waliporudi mara ya kwanza walikuja wakachukua kamba wakarudi. Kwa hivyo hicho ni kiashirio kuwa kuna labda kitu ambacho wameona na huenda wakatumia kamba hizo labda kuvuta au kuinua. Wakarejea mara ya pili wakachukua zile ambazo tunaita body bags ambazo kama mpata mwili wanaweka ndani. Kwa hivyo kwa sasa ni kusubiri tu, lakini kidogo jana ni miili miwili ilipatikana, alafu kuna watatu ulikuwa ni vipande vya mwili. Kwa hivyo inategemea, kuna wale ambao wanasema ni miili mitatu, lakini ni vipande tu, kwa hivyo si mwili mzima ambao, kwa hivyo haijabainika kuwa ni vipande vya mmoja wa wale ambao wawili ambao bado wako majini au kuna wanyama ambao labda walimshambulia, lakini kwa hilo tu ni kusubiri. Lakini jambo ambalo liko hapa kidogo, taarifa hazitembei, watu hawapati kujua hasa nini ambalo linafanyika. Wale ambao wanahusika wamejitia hamnazo, wale ambao wanapaswa kutuelezea ni nini ambacho kinafanyika hawazungumzi. Na kwa hivyo ukiangalia utaona vikosi hapa viko tofauti. Kuna wanyama wa kulinda, kuna kikosi cha maafisa wa kulinda wanyama wa pori, kuna wale maafisa wa usalama kutoka askari wa utawala, kuna wanajeshi wako hapa, kuna wale askari wa misitu Kenya Forest Service. Kwa hivyo vitengo vikiwa tofauti kidogo, huenda hilo ndio sababu ya kutokuwa na mwelekeo mwafaka wa ni nani ambaye anapaswa kutoa taarifa. Lakini kadri na hayo tunasubiri, na kwa familia pia imekuwa tu ni huzuni, sababu wameketi hapa kuna wale walikuja hapa siku ya Jumapili, Jumatatu, wako hapa tu wanasubiri, wanaketi wanakesha, ikifika jioni wanaondoka, kesho yake asubuhi unawapata hapa saa 12. Kuna wale hata ambao wanaingia hapa saa 11:30 kabla hata shughuli, wapiga mbizi bado hawajaingia majini. Kwa hivyo hilo Mashirima ni kuonyesha tu ile ari ambayo wako nayo na matumaini ambayo wako nayo, angalau wajue kama wapendwa wao watapatikana. Mashirima,
Ogale, mbinu za kuitafuta hiyo miili iliyobaki ni zile zile ama wamejaribu kubadili zile mbinu kujaribu kuona kama wataweza kupata hii miili kwa haraka?
kuna mabadiliko. La kwanza, kuna mabadiliko sababu hata idadi wapiga mbizi imeongezeka, sababu kuna wasita ambao walikuja, hiyo ikiwa ni kama udhamini ama mchango wa mmoja wa wanasiasa wa chama cha Jubilee kutoka kaunti ya Nairobi, ambapo alileta wapiga mbizi kutoka Mombasa, kutoka pale Likoni wakakuja. Kwa hivyo wameshirikiana na wale wa kijeshi kidogo. Hata idadi ya boti ambazo ziko imeongezeka, boti kwa sasa ziko sita ikilinganishwa na siku ya Jumamosi boti ilikuwa moja, Jumapili tukaona boti ni mbili. Kwa hivyo sasa boti ziko sita. Kwa hivyo ni kuhakikisha kuwa wanaweza kuona. Na leo jinsi walivyoingia majini, kuna wanajeshi walitokea upande wa magharibi, kuna hawa wapiga mbizi ambao nimekuelezea walitoka Mombasa walienda katikati, na kuna wengine walitoka upande wa mashariki. Kwa hivyo kila mtu alikuwa na eneo lake, lakini kwa wakati mmoja ukiangalia ndani ya ziwa unaona wote walipatana katikati. Na kwa sasa kuna mahali pamoja, kuna sehemu fulani ambapo wamekita kambi, na tunaelezewa kuwa wamepata kuona mafuta ya ndege hapo, na ndiposa wameketi hapo kwa muda sasa karibu takriban lisali moja hawajasonga, wako tu pale pale. Kwa hivyo tuna matumaini makuu wakirejea, labda watakuwa na ujumbe au kuna kitu ambacho watakuwa wamepata na wataweza kutujuza sisi tulio hapa na pamoja na familia za wale ambao walikuwa abiria wa ndege hiyo. Mashirima.
Asante sana Victor Ogale kutoka kaunti ya Nakuru ambapo anazidi kufuatilia ile taarifa kuhusiana na watu ambao walizama katika ziwa hilo baada ya helikopta ambao walikuwa wanasafiria kupata matatizo na kuingia katika ziwa hilo. Anasema kuwa mbinu zimebadilika kidogo, idadi ya wapiga mbizi imeongezeka na pia ile idadi ya boti ambazo zilikuwa zinatumika kutafuta miili hiyo imeweza kuongezeka ili Kujaribu kuharakisha shughuli nzima. Atakuwa anaungana nasi baadaye kuweza kutupatia maelezo kamili. Wakazi wa Mogotio, kaunti ya Baringo, sasa wameelezea kukerwa na ongezeko la maji taka kutoka kwa kichinjio cha Goldox, hali wanayosema sasa inahatarisha afya yao. Wakazi hao ambao wameilaumu halmashauri ya kitaifa kuhusu mazingira NEMA sasa sawa na ile ya kusimamia usafi wa kaunti hiyo kwa kutoingilia kati na kusuluhisha tatizo hilo licha ya lalama zao. Wanasema hali hiyo imewalazimu kugeukia maji ya mtoni baada ya mabomba yao ya maji kuathirika na maji taka yanayotoka kwa kampuni hiyo. Kichinjio hicho hata hivyo kimekiri kukosa mahala pa kutupa taka yao na kwamba wamelazimika kutumia eneo walilotenga kukuza punda zaidi kutupa takataka. Kwingineko, wakunga wa nyumbani sasa wanarekodi idadi kubwa ya kina mama wanaotafuta huduma za kujifungua huku mgomo wa wauguzi ukiwa umeendelea kwa miezi kadhaa. Hii hapa taarifa kutoka maeneo ya Transmara.
Violet Amalia mwenye umri wa miaka 45 anamkanda mteja wake akitathmini iwapo mtoto yu salama salimini.
Ama labda mtoto amekaa vibaya.
Tangu kung'oa kwa mgomo wa uguzi tarehe 5 mwezi Juni, Mali amezalisha kina mama wasiopungua 30. Huduma anayosema anaifanya kwa hiari yake, wakati mwingine akijipa riziki kutoka kwa wanaompa mapeni kama shukrani za dhati.
Kwa masaa kitu ya masaa ya saa 9 nikasikia kweli mwili imekuwa mbaya. Nikasema, nikaambia mzee wangu acha tukuje hapa tuite huyu mama, nasikia anasaidianga. Sasa ndio nilikuja. Tukamuita, kwa kweli tukakaa nyumbani, nikasikia mwili imenizidi, lakini kidogo hivi saa 11 nikajifungua mtoto.
Mtaani Mitume, eneo la Saboti, akina mama wajawazito wamekusanyika nyumbani mwa Rosemary Nanjala, mkunga mwenye umri wa miaka 72. Kwa siku anasema kwamba amekuwa akizalisha mama mmoja, huku wengine 6 hivi wakija kutafuta huduma zake. Na licha ya kuwa ana ujuzi wa zaidi ya miaka 54, anayo mipaka katika utendakazi wake.
Mama mwenye anafaa kiatu saizi 3 siwezi kuzalisha. Kama mama mwenye hako amekaa kama kiume amemea mandefu hivi, mimi huyo sizalishi, ninampeleka mpaka kwa daktari wakubwa wamwangalie bila yako. Kilema siwezi zalisha.
Wamama wanajifungulia kwa njia, hakuna, hatuwezi hata kuwa na gari, tunaenda na pikipiki na njia imekuwa mbovu sana. Sasa tunahimiza serikali waweze wamaliza hiyo nini, wamaliza hiyo strike.
Kituo cha matibabu cha Benon ambacho hutoa huduma za bure za kujifungua kimefungwa kwa siku ya 143 kwenye mgomo wa uuguzi nchini. Hospitali ya Mount Elgon ambayo imekuwa ikitoa huduma za bure za ukunga imejaa hadi pomoni.
Hii ndio njia ambayo hatukubali kabisa, kwa sababu tumeweka mikakati zote tukiongozwa pia na mama wa taifa kuhakikisha kwamba wamama wetu wanapata kuhudumiwa, na tumesema services hizo ni free na inapatikana wakati wa mama hawa wanahitaji.
Katika eneo ambalo huduma za usafiri ni nadra, idadi kubwa ya kina mama wataendelea kutumia huduma za wakunga hadi pale uuguzi na serikali wataafikia suluhu na kurudi kazini. Cecily Wakesho, KTN News.
Tukiachana na hayo, Kenya imeonekana kushuhudia migawanyiko ya siasa haswa wakati huu wa msimu wa kura, lakini kwa baadhi ya Wakenya nchini juhudi zimekuwa zikiendelea kuwaunganisha Wakenya. Kundi moja la vijana katika mitaa ya mabanda kwa jina Mng'aro Mtaani linajizatiti kuwaunganisha Wakenya kwa kutumia misaada ya nguo. Agnes Penda ana maelezo kamili.
Asante sana, Mungu amubariki, mukae miaka mingi.
Nyanya Shiro ni mmoja wanaoonyesha nyuso za furaha na kuwamiminia baraka vijana wanaoshughulikia mpango huu wa Mng'aro Mtaani. Hii ni baada ya kupata blanketi, godoro, shuka na nguo. Mpango wa Mng'aro Mtaani ulikuwasaidia zaidi ya watu 100 waliojitokeza katika mtaa Babadogo hapa jijini Nairobi ili kupewa nguo. Watu wazima kama Nyanya Shiro hadi watoto wadogo waliojipatia nguo.
Mimi nimefurahi leo sana, nimepata nguo ya watoto na bags na mimi.
Nakaribisha nyinyi, urudie tena.
Mimi nilikuwa nimeambiwa nikuje hapa tuchukue kwa ajili ya watoto wangu wako na shida ya nguo ya mavazi. Sasa ndiye nimekuja, nimepata nguo, nimeshukuru.
This is not the first time tunafanya hii kitu. Sasa hii ni slamu ya saba. Tumekuwa tukipeana tumepeana Korogocho, Kibera, Mathare, Dandora, tumepeana mpaka Kayole na zinginezo ambazo tumepeana.
Mpango wa Mng'aro Mtaani ulianza miaka 4 iliyopita.
Wacha nimwage pale basi. Thanks.
Katika mpango huu wa Samaria Wema hukusanya nguo na kumletea mwanzilishi Samuel Omolo anayezikusanya alafu kupanga siku maalum ya kuzipeana katika mitaa mabanda. Lakini kwa vile tuko katika msimu wa siasa ambapo ukabila umeshuhudiwa, zoezi hili sasa limetumika kueneza ujumbe wa umoja miongoni mwa watu makabila tofauti tofauti, hususan jijini Nairobi. Mitaa kama Mathare, Korogocho na Kibera imefaidi mpango huu. Mitaa hii ikilengwa baada ya kuhusika pakubwa na ghasia za baada ya uchaguzi.
It doesn't matter. Wewe labda umenipatia, wewe ni Mjaluo, lakini mwenye anakuja kuipokea hapa ni Mkikuyu ama ni Mkamba ama ni nini. Kwa hivyo tunasema tunajaribu kueleza amani kwamba huenda ukapiga ule jamaa mwenye amekupatia nguo yako na haumjui ni nani.
Mambo ya siasa haitafanya itusambaratize. Tutakuwa pamoja. Mambo ya siasa, election inakuja siku moja na inaenda, na sisi tunabaki kama watu wa baba dogo, na tutabaki, tumekuwa hivyo miaka mingi na tutabaki tukiwa hivyo.
Huku wenyeji wakiomba amani, wito umetolewa kwa wanaojiweza katika jamii wajitokeze na kutoa misaada ya nguo na chakula kwa watu ambao hawana uwezo katika jamii. Agnes Penda, KTN News.
Naam, na kuelekeza hadi katika mji wa Kisumu ambapo pia kumeshuhudiwa maandamano huku gavana wa kaunti hiyo Profesa Anyang' Nyong'o akitoa wito kwamba maandamano hayo yafanyike kati ya saa 3 asubuhi na saa 7 mchana. Rashid Ronald anatueleza kamili.
Naam, asante sana. Kama unavyotazama ni kwamba hali shwari imeweza kurejea katika katikati ya jiji la Kisumu. Hiyo ni baada ya maandamano yaloanza leo asubuhi. Kumbuka kwamba wakazi wa maeneo kama vile Kondele, Nyamasaria na mitaa mingine yote hapa Kisumu walijumuika katika katikati ya jiji na kuandamana moja kwa moja unyo unyo hadi katika nje ya afisi za IEBC hapa Kisumu, wakiongozwa na gavana wa Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o. Na walipokuwa kule nje, Profesa Anyang' Nyong'o aliweza kuwahutubia waandamanaji, na hapo ndipo alipokemea mataifa ya nje akisema kuna baadhi ya mataifa ya nje ambayo yanaonekana kuegemea upande wa Jubilee pasi na kuweza kufahamu siasa za Kenya zinavyoelekea, pasi na kuelewa zogo hili la kisiasa linatoka wapi, linaenda wapi. Anasema kwamba inafaa mataifa hayo ikiwemo kama Marekani kuweza kuelewa siasa za Kenya ili kuweza kuchukua uamuzi ambao bila shaka hautakuwa unaegemea upande wowote ule. Halafu baadaye waliondoka kuelekea katika mitaa mbalimbali hapa Kisumu walikotoka, na tuliweza kuandamana na lile kundi ambalo lilikuwa likiendelea kuelekea katika mtaa wa Kondele. Kule Kondele ndio kulikuwa na kisa tu kimoja kidogo ambapo kitoa machozi kilirushwa nje ya karibu na kituo cha polisi, lakini hakuna anayefahamu, hatujui kama ni polisi walorusha ama ni nani, kwa sababu lakini unajua kwamba vitoa machozi, wanaomiliki vitoa machozi kwa kawaida huwa ni maafisa wa polisi. Na pengine naweza kuzungumza na wawili watatu hapa kwa sababu tuweze kujua haya maandamano leo kinyume na yalivyokuwa katika siku za hapo awali. Leo nimeona kwamba mmefanya maandamano tofauti, maandamano ya amani.
Leo tumefanya maandamano ya amani na bado kama kuna nini, hakuna usalama yoyote. Tulikuwa tumefanya maandamano vizuri mpaka huko kwa IEBC tukarudi, lakini kitu chenye tumejua ikifika tarehe 26 na baba bado hajasema ati kuna election, there will be no election. That is the thing.
Na wewe tuelezee maoni yako, hisia zako. Leo mmefanya maandamano wengi wanaamini kwamba maandamano yanapofanywa hapa Kisumu ni lazima kuwe na ghasia na zugu na hali ya usalama kutatizwa. Leo mmefanya kinyume na matarajio yao.
Kwa majina naitwa Absalom. Maandamano tumefanya kwa njia ya amani sana. Sisi watu wakaji wa Kisumu tunapenda amani, isipokuwa mapolisi ndio wanapenda fujo, ambapo ukiona fujo itoke ni raia ndio wanawatuliza ile waache fujo, sio raia kuleta fujo.
Na ndiposa tunaomba serikali pia sana, hasa Bwana Boinnet, inafaa chochote kenye polisi amefanya na yaye na Matiang'i, inafaa yoyote polisi amefanya afuatilie, sio kusema hajui na anajua kila kitu. Ni wao watu wake ndio wanaleta fujo na raia sasa, raia ndio wanachukua jukumu ya kuwapuiza tena.
Haya, ulivyosikia ni kwamba leo ni kitu kilikuwa ni tofauti sana, ni kwamba hata maafisa wa polisi hawakuweza kuonekana popote pale, ingawa tu walionekana nje ya ofisi za IEBC pengine kuzuia waandamanaji wasiweze kuingia ndani. Kwa hivyo imechangia sana kuweza kuwa na maandamano ya amani hapa Kisumu. Sekunde 30, tuelezee hisia zako.
Mimi kwa jina mimi naitwa Abdi. Sasa nimesema kwa sisi kama baba na Uhuru wakae pamoja waelewane. Kama hawezi waelewana, hakuna election. Tutaki election baka waelewane, baka IEBC hiyo jamaa atoke, Duale atoke.
Naam, asante sana. Kama ulivyosikia, samahani kidogo, kama ulivyosikia hapo studio ni kwamba wameamua kwamba hapa hakutakuwa na uchaguzi wowote hiyo tarehe 26 hadi Raila Amolo Odinga waambie chochote. Nakumbuka kwamba kiongozi wa NASA Raila Odinga amesema kwamba atatoa tangazo maalumu hiyo kesho tarehe 25, na bila shaka wakazi ama Wakenya wanasubiri kwa hamu na gamu ili kuweza kusikia tangazo hilo ni lipi. Narejea kwako studioni.
Naam, asante sana Rashid Ronald hapo kutoka kaunti ya Kisumu, ambapo maandamano pia yameendelea kama ilivyoshuhudiwa katika jiji la Nairobi katika ile hali ya kupinga IEBC kutekeleza majukumu yake katika uchaguzi unaotarajiwa kesho kutwa na pia kupinga pia hiyo tarehe ya uchaguzi. Naitwa Mashirima Kapombe, tukutane mwendo wa saa 1 kwenye KTN leo. Kwa heri kwa sasa.